Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwenye zile moment positive kwenye mahusiano ni pamoja na pale ambapo mpenzi wako inafikia tu anakuambia kuwa ana bahati kubwa sana ya kuwa na wewe kwenye mahusiano hayo, na hii inaonyesha thamani ya wazi ama anakuthamini kwa muda wote ambao mmekuwa pamoja. Sasa hii ni kauli ambayo pia Rapper Offset ameitoa tena hadharani kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter, ambapo ameyasema haya ama ameandika haya kwenda kwa mke wake Cardi B. Offset aliandika "I'm like to have you", kisha hapo akamtag rapper Cardi B, na wawili hawa licha kuwa kwa sasa tumafahamu, yani penzi lao limezidi kukolea kwa muda mrefu, hatuja kusikia drama zozote ambazo ni mbaya kuhusisha maybe scandal za kuchapuka na kadhalika, ama tukuzinguana in any way, lakini wamekuwa imara kila kukicha kwenye mahusiano yao. Tayari wamekwisha kufanikiwa kupata watoto wawili, licha ya kuwa Offset tayari alikuwa amekwisha kupata watoto watatu kwenye mahusiano mengine, lakini tangu awe na Cardi B, wawili hao wapo kwenye ile listi ya mastaa wachache ambao wapo kwenye mahusiano na kudumu kwa kiasi chake. Cardi B pamoja na Offset kwa mara ya kwanza walikutana mwaka 2016 na huko ndiko ambapo mahusiano yao yalianza, lakini mwaka 2017 wakaingia kwenye mahusiano rasmi, na kisha Septemba 20 mwaka huu wa 2017 wakafunga ndoa ya siri, licha kuwa mwezi uliofuata Cardi B alipokuwa akifanya performance on stage, rapper Offset akaamua kufanya surprise kwa kumpropose, lakini baadaye sana ikaja kufahamika kuwa tayari wawili hao walikuwa wamekwisha kufunga ndoa ya siri. Mpaka sasa wana watoto wawili, Kulture pamoja na Wave Set Cephas. Na Cardi B amekuwa akimpambania sana rapper Offset kwenye kila hali. Tuliona hivi karibuni the way ambavyo Offset alikuwa akistruggle juu ya mikataba pamoja na record label ya Quality Control and Cardi B akawa upande wake, na mpaka rapper Offset kuandika haya maneno ya kimahaba kwenda kwa Cardi B tena kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Huenda kuna vitu positive ama vitu behind vikubwa ambavyo sisi hatuvifahamu mpaka jamaa kukolea na kuandika haya. Hii hapa ni SNS Manager.